Ni Jumatatu nyingine nzuri ya tarehe 15 mwezi wa 5 2023. Karibu tena ndani ya Sports Gear, kijiwe chako pekee ambacho tutaenda kuyazungumza yale yote ya kimichezo yaliyoweza kujiri ndani na nje ya mipaka yote ya Tanzania. Utakuwa na mimi Kaina Khamis, lakini sitokuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi wangu ambao watakupitisha kila kona ya kuchambua michezo ambayo yote yaliyojiri na zile taarifa kubwa ambazo zimeangaza katika anga la kimichezo. Nipo na Ayubu Mgano, lakini pia nipo na Raymond Elias ama Chief nani?
Malafiale.
Malafiale. Habari zenu?
Ah, salama.
Uko poa?
Tuko vizuri.
Alhamdulillah.
Tunaianza week.
It's a blue Monday.
Blue Monday.
Of course, na weekend ilikuwa ndefu sana. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na sisi hatujifichi. Especially mimi ni mzee wa mma. Kwa hiyo leo ni
Kwa hiyo ndio hujifichi kwa
Mzee wa moja mbili.
mzee wa mma. Hamna, mimi siwezi kujificha, ni mzee wa mma.
Hii weekend ilikuwa ni weekend gani kwa upande wako mzee wa mma?
Of course ilikuwa ni weekend nzuri, ilikuwa ni weekend ambayo mixed emotion. Yani kulikuwa na good moments na bad moments in between. Bad moments kwa mashabiki wa Arsenal baada ya muda mrefu kidogo kwamba kujiita mabingwa. Hatimaye wamekuwa mabingwa wa kushika nafasi ya pili.
Na kiwanja gani ambacho ulikuwa unawatazama na kuangalia ndugu zako wanavyotetea nafasi yao?
Tunashukuru kwa hilo. Oh, of course mi kama kawaida mimi mtaani kwangu siwezi kuondoka Magomeni pale, yani that's my hood. Kwa hiyo mimi sitoki nje ya Magomeni. Na nilikuwa na marafiki zangu tunaangalia Manchester United walivyomkanda mtu kwa magoli mawili
Umeenjoy mwenyewe.
Waisani Garnacho.
magoli mawili kwa sifuri ya Garnacho, Alejandro mtukutu huyu kijana katoka majeruhi kaja kaweka. Kwa hiyo ilikuwa ni mixed emotions weekend ambayo ilikuwa ni nzuri. Pia brother yangu amefanikiwa kupata mtoto. Yes. Kwa hiyo no, yani ilikuwa exciting weekend.
Nikafikiri Raymond ndio kafanikiwa kupata mtoto.
Ilikuwa ni exciting weekend na nilikuwa na mabrothers zangu, so we had booze, tumepiga vizuri sana mma.
Mi bado.
Here I am today.
Ayubu weekend yake ilikuwa na mambo mengi sana, ila
Ilikuwa na mambo mengi. Mbona weekend
Yeah.
weekend ya Raymond naomba tu watuambie baadaye, maana sema hapa.
simple.
Bado mtoto hawezi kutufikia sisi wa Kongo.
Ayubu we.
Hizo ndevu hata nyau anazaliwa nazo.
Ah, bana Ayubu mtoto umeshamwona mtoto amezaliwa na ndevu Ayubu.
Ndevu nyau anazaliwa nazo. Ndevu anazaliwa nazo nyau.
Kwa hiyo nataka urudishe heshima yake, ana.
Huyu bado mtoto mdogo. Bado mtoto hajafikia kwenye umri wetu sisi.
Okay.
Huyu ndio maana kwenye vikao vyetu hatuwezi kumuita.
Umri. Ah, Ayubu we.
Mi weekend yangu ilianza kwanza, nilienda kushuhudia pale mabingwa wa ligi kuu bara, mabingwa wa ligi kuu bara, yes, Young Africa walipoenda kujivisha ubingwa wao dhidi ya Dodoma Jiji.
Bara.
Weekend yangu ilianza
Mbona hii taarifa umeitoa kwa bashasha, tabasamu, una
hapana.
Vinasaba kama
vinasaba vya wananchi.
Nimepewa onyo kwanza.
Baba mwananchi, baba mwananchi.
Nimepewa onyo. Eh? No.
Baba mwananchi au mama mwananchi?
Ah, no, no.
Ah, baba mwananchi au
familia nzima hamna mwananchi.
Sisi sijui ni Ruvu Shooting, bado sija.
Ah, familia nzima hamna mwananchi.
Kwa nini mwe Ruvu Shooting? Mnatokea mkoa gani?
Eh?
Mkoa gani?
Huko huko Ruvu Shooting.
Ah, okay.
Wanapotokea huko.
Ruvu Shooting wapo mkoa gani?
Huko huko.
Ruvuma.
Wewe Ruvuma.
Ruvuma huko.
Ah.
Tunasaidiana kuvua vua.
Sawa.
Okay.
Basi tena tukizungumzia yale yote kimichezo ambayo yameangaza katika anga la kimichezo kwa ujumla, ambapo tutakuwa na gia mbili kubwa leo. Tutaanza kuzungumzia yale yote yaliyojiri nyumbani, lakini tutaama kwa pamoja tutaenda kuangazia barani Ulaya yapi yamejiri kubwa zaidi. Watu wengi wanalifahamu, lakini sisi hapa tunaenda kukuchambulia kwa undani zaidi vile ambavyo vijui, vile ambavyo hujavinasa katika masikio yako, utaenda kuvisikia hapa hapa ndani ya Sports Gear. Usikae mbali, endelea kutusalia nasi. Na kanyaga crutch naingiza gia namba 1, ambapo naenda kuianza safari yangu ya kimichezo. Zile story nyuma ambazo nimezibeba tunaweza kuzifungua kwa pamoja. Kubwa zaidi, hii ni gia namba 1 ambayo naenda kuiangaza sasa hivi hapa. Naenda kuangaza kina nani? Naenda kuangaza Young Africa, mabingwa wa ligi kuu bara. Hii ni taarifa ambayo kwa sasa tumeambiwa tusiache kulitamka hilo neno, ambapo tunaelewa masaa machache tu ama siku chache zimesalia kwenda kuwashuhudia wakiwindana vikali dhidi ya Marumo Gallants kule South Africa, bondeni kwa Madiba. Hii ni vita kali kwa mwananchi Young Africa, ambapo mwenyewe anasema tayari ameshaingiza mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje kwa ajili ya kulileta hili kombe la shirikisho nyumbani. Je, kweli atafanikiwa? Kipi zaidi kinamfanya Yanga ajiamini kwa ukubwa kiasi hiki? Na je, hatua hii aliyoifikia na kujitwaa ubingwa huu kwa msimu miwili mfululizo ni kitu ambacho kinamtia nguvu wa kujiaminisha kurudi na kombe tena la kimataifa, ama ni kipi ambacho Yanga kinamfanya atembee kifua mbele kiasi hicho? Ayubu, Tuwaangazie Yanga kwa hilo. Kipi ambacho kinawafanya Yanga wawe na imani kubwa zaidi katika huu mchezo wao kwanza, maana ndio kitu ambacho kipo mbele yao?
Yeah, of course. Kwanza tuwape pongezi kwa timu ya Yanga kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa pili mfululizo. Si kitu rahisi. Mara nyingi timu huwa zina collapse baada ya kutoa ubingwa, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea na kujikuta timu ikashindwa kutetea ubingwa wake. So Yanga wamekuwa na consistency, wamechukua ubingwa msimu uliopita na msimu huu pia wamechukua ubingwa. Kwa hiyo kuna ile second season syndrome. Yanga wao ule ugonjwa hawakuwa nao. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana. Na kwa nini hawakuwa nao? Kwa sababu wamekuwa na kikosi bora kwa muda mrefu, lakini wameweza ku refresh kikosi chao. Tunaona kuna wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi hicho. Mudathir ameweza kwenda kuongeza kitu kwenye timu ya Yanga.
Yes.
So kwa Yanga kufanya hiki wanachokifanya si kwa bahati mbaya, kwa sababu wamechukua muda mrefu, walichukua muda kuweza kusoma kipindi ambacho mahasimu wao wakiwa kwenye ubora wao waliendelea kufanya trials and errors kutengeneza kikosi ambacho kitawafanya wao kuweza kutawala ligi, na of course wameweza kufanya hiko kitu. Wametengeneza timu imara ndani ya uwanja, timu ina viongozi kila idara. Hiyo ndo winning team inatakiwa iwe, inakuwa na viongozi kwamba kocha anapotengeneza mpango wake kuna watu ambao wanaenda kuhakikisha ule mpango unafanya kazi ndani ya uwanja. Kwa unapokuwa na viongozi ambao wanaweza kujiongoza wenyewe, ni rahisi kuweza kupata matokeo chanya.
Okay.
Mfano mzuri ni mechi ambayo wametoka kumalizia kutoa ubingwa dhidi ya Dodoma Jiji.
Yeah, dhidi ya Dodoma Jiji. Yes.
Wametoka nyuma wakiwa wao wanakimbiza mchezo, lakini ukubwa wa wachezaji wa Yanga, ukomavu wa akili, ule uongozi ambao walikuwa nao wakaweza kurejea mchezoni na kutoa ubingwa wakiwa wameshinda kwa magoli 4-2 dhidi ya Dodoma Jiji kutoka kule mkoani Dodoma. So kwa Yanga wana kitu ambacho kinawafanya wao wawe na kiburi hiki ambacho tunakiona ni ubora wa kikosi chao, ubora wa benchi la ufundi ambalo wanao. Lakini Yanga pia ni moja kati ya timu chache ambazo zinashiriki ili kombe la shirikisho wakiwa wamebalance wale wachezaji wanaoanza na wachezaji ambao wako nje, kwamba first 11 na wale waliokuwa kwa benchi kuna mfanano wa viwango vyao, kwamba Mudathir asipokuwepo Sure Boy anaweza akaofa kile kile.
Yes. And second bench.
Sure Boy akianza, Mudathir akitokea benchi anaofa kitu kile kile. Musonda asipokuwepo, Bernard anaweza kuofa. Kwa kuna ubora ambao upo kwenye kikosi cha Yanga, ndo kitu ambacho kimeifanya timu ya Yanga kuweza kuwa na kiburi hiki ambacho tunakiona. So far ni ngumu kuiona timu ambayo ina karakta kama Yanga kushinda magoli 2-0 nyumbani wakaenda kupoteza ugenini kwa timu ambayo pia nao wana mtego, kwa sababu fixture yao si nzuri. Katikati ya wiki wanacheza na Yanga, mchezo muhimu wa kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini mwishoni mwa wiki wana mchezo ambao utaamua hatima yao ya kubaki kwenye ligi kuu Afrika ya Kusini ama kushuka daraja. So kocha ana kazi ya kufanya. Kwa hiyo hiki ndio kiburi pekee ambacho kinawafanya Yanga waamini kama wao mguu mmoja wako fainali kombe la shirikisho.
Lakini pia tukijaribu kuangazia Yanga, wametoa tayari ubingwa kama ambavyo tunavyoweza kusema, maana ni mechi mbili tu zimebaki na tayari kileleni za kutamatisha hii ligi, tuagane na
Za kutamatisha, of course wanatamatisha kiuratiba.
Shughuli imeisha, bado kutamatisha tu.
msimu, tutamatishe tuanze msimu mpya. Tayari ligi wameikamatia, tayari ubingwa umeukamatia. Hivi hii inatoa somo gani kwa timu zinazoifukuzia timu ya Yanga kuelekea msimu ujao? Maana wameonekana kama wameimiliki ligi msimu ujao. Raymond.
Yanga wanatumika kama reference. Nakumbuka wakati nasoma mwalimu wangu aliniambia bila reference hauna kitu unachokifanya, na Yanga wameweka standard ambayo kwa Tanzania sasa ni kama reference. Misimu iliyopita miwili nyuma Simba alikuwa reference, lakini Yanga alikuwa anasoma. Aliwahi kuzungumza 50 Cent kwamba muda ambao wewe unakuwa kwenye prime moment basi hakikisha upumziki, kwa sababu ukipumzika kuna mtu atakuja kukuovertake na kuchukua nafasi hiyo. Nafikiri klabu ya Simba ilivyopumzika, Yanga akaona gap na amedevelop, na sasa yeye ndo anatumika kama reference. Kuna daraja ambalo ameweka na kuna standard ambayo ameweka, uongozi bora, Wachezaji bora, benchi la ufundi bora, ndio vitu ambavyo vinaweza vikakupa mafanikio kwenye mpira. Lakini pia investors wamekuwa wakiingia na kutoka katika klabu ya Yanga. Klabu inapofanya vizuri, obvious uta attract investors, na ukiwa na investors basi mambo yatakuwa mazuri kuanzia kwenye usajili, kwenye ulipaji wa wachezaji, lakini pia kuondoa zile stress za wachezaji, kwa sababu mtei unaingia kwa wakati na mchezaji usipomuingizia mtei, tumeona upande wa pili kumekuwa na chokochoko kwamba mtei ulichelewa, sijui watu wakanahusisha kwamba inawezekana ikawa imesababisha kupoteza mechi. Kwa nafikiri klabu ya Yanga imewini katika kila eneo, wana benchi la ufundi bora, Nabi, Cedric Kaze ambao wote wanaweza kawa makocha wakuu sehemu yoyote, lakini Yanga wameweza kuwa modulate na wote wamekubali kufanya kazi under one roof. Wachezaji bora. Yanga misimu iliyopita walikuwa wanasajili kikosi, lakini sasa hivi Yanga walipofikia wana refresh kikosi, yani wanaenda tu okay, tunasajili wachezaji wawili watatu, lakini misimu miwili mitatu nyuma Yanga ilikuwa inasajili wachezaji mpaka 9, wachezaji mpaka 11. Kwa hiyo unaweza kaona kuna development ambayo wameifanya. Lakini pia ukija kwenye uongozi, kiongozi kijana ambaye kuna watu walikuwa wanamuita msela wakati anaingia klabu haiwezi kaongozwa na masela, lakini ndio hivyo tunaona klabu inazidi kupiga hatua. Kwa nafikiri wameenda katika kila maeneo wanaenda sawa, digital wise wako vizuri na ni standard ambayo wameweka na ni reference kwa klabu yoyote ambayo inatakiwa inatamani kufanya kama anafanya Yanga, basi inatakiwa ifuate hatua zinazokuwepo, kuwe na investment, bench bora la ufundi, lakini pia wachezaji wawe na uhakika, lakini pia kuwe na investors ambao watahakikisha basi mtei unaingia kwa wakati.
Yeah, na unajua Yanga wakati Simba wanafanya vizuri, wao walikuwa wanafanya majaribio yao.
Yes.
Tunakumbuka kuna wachezaji waliingia kina David Molinga Falcao, Garcia Zayete wametoka, ingia, yes, wameingia kina Yikpe, kina so ni mtiririko wa matukio ambayo wameifanya yale matukio yameifanya Yanga kuwa imara hivi ambavyo tumeweza kuiona.
Maybin Kalengo,
Wanasema unapomfukuza mtu ambaye yuko juu, hakikisha unamfuata, usisubiri yeye ashuke ndio wewe uende. No, hicho ndio kitu ambacho Yanga walichoweza kufanya. Wakati Simba anakuwa bora, na wao waliendelea kurecruit kikosi ambacho kimeweza kuichallenge Simba. Simba adhifu kama ni mtu ambaye alipigana sana kufika juu, alafu akashindwa kumaintain kukaa pale juu, akacollapse. Yanga aka take over. Kwa hiyo of course inawafikirisha baadhi ya viongozi wa hizi timu nyingine ambazo zinawafukuzia Yanga kwamba Yanga walikuwa bora overnight. No, hawakuwa bora kwa usiku mmoja tu. Yanga wametumia misimu 6 kujenga kikosi hiki ambacho tumekiona sasa hivi imekuwa imara. Kwa hiyo na wao wahakikishe kwamba wachezaji ambao wanao kama uti wa mgongo wasiondoshwe wote, ila wajaribu kutafuta wachezaji ambao watakuwa bora kwenda kukipolish kikosi ambacho wanacho kwa muda huo. Mimi naamini timu kama Simba inahitaji maingizo machache kuweza kuichallenge Yanga next season, kwa sababu una wafungaji wazuri, Moses Phiri, una Jean Baleke kwenye midfield, labda wakipata defensive midfielder, wakipata central defender mwingine, labda wakipata mtu ambaye ataenda kumpush Mohamed Hussein Zimbwe Junior, labda kuna mtu atampush Shomari Kapombe, labda waongeze mawinga wawili ambao wana uwezo mkubwa wa kucreate na kufunga, inaweza ikasaidia.
Oh, kumbe ni usajili.
So Simba wanahitaji kama sajili 5 hivi ili kuweza kufufua tena at least challenge.
sajili quality, lakini pia
Yes, quality sio kwenye football si idadi ila ubora. Kwa hiyo wanahitaji sajili za wachezaji kama watano walio bora kwa ajili ya kuweza kupolish kikosi cha Simba. Hawana wachezaji wabaya, bado wana uti wa mgongo mzuri kabisa ambao uko imara. Enonga yupo bado, ukimpatia partner mzuri ni central defender mzuri sana. Of course kuna tetesi za Onyango kutaka kuondoka. Kwenye midfield una Mzamiru, una Sadio Kanoute, ukiongeza mtu kwenye backbone yao au akawa anacheza juu ya huyu mtu, una Chama bado yupo kwenye timu, kina Saido hapo kwenye timu.
Yeah.
So wanahitaji mawinga ambao watakuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi na kuweza kufunga, lakini mbele wana watu wawili ambao ni proven goal scorers. Una mtu kama Moses Phiri, una Jean Baleke. So Simba si kikosi kibaya. Angalia Azam pia wana quality, ila kitu ambacho Azam wanakimiss ni leadership ndani ya uwanja.
hata motivation ya watu.
Motivation, yani unapokuwa na leaders ndani ya uwanja ndipo motivation, kwamba kiongozi ambaye wewe utakuwa una perform kitoto atakufuata, atakukoromea kwamba tunaenda hivi tunafanya, yani yule mtu ambaye hapendi kufungwa, hapendi kupoteza mchezo, ndicho kitu ambacho Azam wanakimiss.
Simba nao this time around wanakimiss. Angalia Yanga. Yanga kila mchezaji kwenye bench unamuona, yani ile game dhidi ya Dodoma walipokuwa wametanguliwa, kila mchezaji alikuwa unamuona anatoa maelekezo, ana shout. Hiyo ndio sifa ya timu bingwa. Yani kila mchezaji apendi kupoteza mchezo. Hicho ndio kitu Azam wana miss, Simba wana miss. Kwa naamini kama wataboresha vikosi vyao, wataongeza character, wataongeza watu ambao wenye uchungu wa kupata matokeo yaliyochanya, wapendi kupoteza mchezo, wanaweza kuichallenge Yanga, lakini so far bado naona Yanga wata maintain next season.
Lakini pia
Lakini tunauaga msimu na tukiangaza tetesi nyingi sana za hizi timu tatu ambazo umezizungumzia zikijinoa kwa ajili ya kujiandaa vikali msimu ujao. Pengine hii tayari wameshalishtukia uongozi wa kila timu ili waweze kuongeza challenge kubwa sana kwa timu ambazo imechukua ubingwa mfululizo sasa.
ya kwanza umeuzungumzia uongozi, kabla sijarudi hapo, unafikiri kuna watu wana underrate role za uongozi kwenye vilabu hivi katika maendeleo makubwa ya klabu? Unaona klabu ya Simba ilikuwa na uongozi bora kwa kipindi fulani, ilifanya vizuri. Klabu ya Yanga sasa hivi imekuwa na uongozi bora, tunaona nayo inafanya vizuri. Lakini ikija kuangalia kwenye ligi yetu, vilabu vingine uongozi kumekuwa na sintofahamu nyingi ambazo mara nyingi naamini pia huwa zina affect mpaka timu. Kwa nafikiri hizi timu ambazo zinatamani kufika pale ambapo Yanga amefika, basi pia uongozi ni eneo moja muhimu sana, kwa sababu kiongozi ndo anakuwa na ramani kwamba inatakiwa tupite huku, inatakiwa tufanye huku. Lakini kukiwa kuna sheki kwenye uongozi, basi nafikiri vilabu hivi vitaendelea kupata tabu, na viongozi ndo hawa hao pia wanahusika katika kufanya sajili, na sajili bila viongozi hauwezi ukazifanya. Kwa nafikiri pia ni eneo ambalo linatakiwa kuangaliwa kwa upekee na transparency inatakiwa kuwepo. Watu wanatakiwa kuona okay, tumesema tutoe 1000 moja, tumesema tutoe 3,000 3,000, tunaona ikifanya kazi. Lakini kwenye vilabu vyetu na ligi yetu mara nyingi mitaa imekuwa inasemekana inapigwa, zingine inaenda hivi, vilabu vinapoteza investors. Kwa nafikiri pia wajitengenezee uongozi bora, lakini pia wawe ni attractive kwa investors kuweza kuweka mtaji.
Kipindi ambacho tunashuhudia ama kusikia tetesi za sajili katika timu kubwa kubwa kama vile Simba, Azam na hata pia Yanga. Hivi walichokifanya Yanga misimu hii miwili mfululizo, kuna uwezekano wa kukirudia hiki hiki msimu ujao? Maana tetesi kama zinakuwa nzito sana.
Yeah, of course. Unajua timu ikisha kuwa bora, yani imeset standard, hata viongozi pia nao huwa wanawiwa ku maintain standard walio set. Yanga na Engineer Hersi, yani chini ya uongozi wa Engineer Hersi, kuna standard ambao wameset, wanataka kuendelea ku maintain, na ndio maana umemsikia statement yake baada ya Yanga kutoa ubingwa, hakuna mchezaji atakayeondoka, hakuna kocha yoyote atakayeondoka. Yani ile bench la ufundi kuanzia mtu wa physio, kocha msaidizi, kocha mkuu, sijui na yani hakuna atakayeondoka.
Lipo kocha wa magolikipa.
Hiyo ndo sifa ya kwanza, kuweza kumaintain standard yako, kwa sababu hili benchi la ufundi kwa pamoja ndo ametoa ubora wa kikosi kwenye kutoa ubingwa mfululizo. Kwa ukiondoa mtu hata mmoja kwenye ile combination, kuna kitu kitakuwa kimeathirika. Let's assume leo wanaondoka Nabi, big time Yanga wataathirika, kwa sababu yeye ndo ametengeneza ramani nzima ya the way Yanga wanavyoweza kucheza. Kwao naamini ukiweza kuwashikilia kwanza wale uliokuwa nao alafu ukaongeza ubora, ni kitu pekee ambacho kinaweza kukaifanya wewe next season pia ukawa bora the way kama misimu iliyopita.
Ukawa bora zaidi.
Kwa hiyo Yanga naona wanakifanya hicho, wanashikilia kwanza waliokuwa nao, alafu wataongeza tena ubora kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo naamini Yanga next season bado wataendelea ku maintain.
Lakini hii haitakuwa rahisi kwa timu pinzani kumsoma zaidi mpinzani wake pindi ataporudi kwa kujinoa kwa uimara zaidi msimu ujao. Hii haitakuwa na faida yoyote hivi.
Nafikiri mbinu huwa zinabadilika, mbinu zinabadilika, lakini pia ndo maana kuna madirisha ya usajili. Unapofanya usajili, ina maana unaongeza quality na unaongeza option ambazo ni za tofauti kuliko ulipokuwa nacho mwanzo. Unaweza kawa sawa una mchezaji wa aina fulani, lakini unataka umsajili upgrade ya yule aliyekuwa naye, ama mtu ambaye wanawiana na mtu aliyekuwepo. Kwa nafikiri ni darasa pia, kwa sababu ambapo Simba itaongeza, basi Yanga nao wataongeza, Azam wataongeza na Mungu ataongeza. Kwa nafikiri hii ni inaenda kwa wote, mtu ambaye atafanya vizuri katika sajili zake, lakini pia bench la ufundi ku maintain kama alivyosema Yanga, amesema wata maintain. Haitakuwa rahisi ku maintain hichi kitu alichokuwa nacho, lakini wana upper end kwa sababu wachezaji wanatamani kwenda katika vilabu ambavyo vinafanya vizuri, na Yanga kwa sasa hivi ukiangalia Wanafanya vizuri katika karibia kila tournament ambayo wanafanya. Wapo kombe la shirikisho nusu finali, kombe la Azam nusu finali, wametoa ubingwa. Hiyo peke yake ukimuuzia mchezaji, okay, mimi ni winner misimu miwili sasa hivi Tanzania nimeshika ligi. Sasa hivi nipo nusu finali ya CAF Confederation Cup na nipo nusu finali pia Azam Confederation Cup. Mchezaji anakuwa attracted kwenye vilabu kama hivi. Kwa hiyo nafikiri haitakuwa rahisi, lakini kwenye upande wa usajili nafikiri watakuwa na upper end kuliko vilabu hivi vingine.
Mi naamini itakuwa ni rahisi kwa Yanga kuweza kuattract wachezaji the way Simba ilivyokuwa ikiattract wachezaji before, kwa sababu ushiriki wao mara kwa mara kwenye makombe ya Champions League Africa, Simba ilivyokuwa ikifika robo finali, ikionekana ilikuwa ikizungumzwa vizuri, ndipo ambapo hata Sadio Kanoute aka opt kuja Simba, ndipo ambapo alimpata mtu kama Pape Ousmane Sakho. Wasingeweza kufika kwenye zile level na kuweza kuzungumzwa mara kwa mara, wasingeweza kuwapata hawa wachezaji, ndipo alipokuja Peter Banda. Kwa Yanga walipofikia, hebu imagine sasa hivi wamefika hatua ya nusu fainali tayari. Yanga imeshazungumzwa na imeonekana kwenye baadhi ya nchi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi hata kwenda Senegal kupata mchezaji, kwenda Ivory Coast kupata mchezaji, kwenda Ghana kupata mchezaji.
Yaani
Kwa naamini kwa standard walioset Yanga, kwa mahala ambapo wamefika, ni rahisi kwa wao sasa hivi kwenda kumuuzia sera mchezaji yoyote na akabuy in kwenye timu ya Yanga na wakaweza kumaintain ubora waliokuwa nao. Timu inayofanya vizuri huwa inashawishi mchezaji kujiunga nayo kuliko timu ambayo iliwahi kufanya vizuri ikabaki na historia alafu ndani ya misimu miwili mitatu haijafanya vizuri. Kumuuzia hiyo project mchezaji akakuelewa ni ngumu sana. The likes of Manchester United.
Kwa hiyo
Angalia Manchester United. Why wana struggle kupata wachezaji wazuri? Ni timu ambayo ina historia kubwa EPL, lakini wachezaji wazuri wanaenda Man City, wanaenda Liverpool. Kwa nini? Kutokana na current situation ya Manchester United.
Ayubu, nataka kuniambia sasa hivi Simba itapata ugumu katika kuwapata wachezaji wazuri?
wakienda end to end kwa yani battle to battle wanamfukuzia mchezaji mmoja na Yanga, nafikiri Yanga kwa misimu hii miwili atakuwa na upper end. Ana kitu ambacho anaweza kumuuzia mchezaji na akaelewa, kwa sababu performance wise Simba hawajakuwa katika ubora ule ambao wamekuwepo. Msimu huu wanamaliza bila kombe lolote, msimu uliopita pia wamestruggle, hawajamaliza na kombe lolote. Kwa hiyo mchezaji anaenda okay, nataka niende katika timu ambayo naweza nikacheza nikapata vikombe. Mchezaji at the end of your career unatakiwa uwe kwenye kabati yako na vikombe, so ulikuwa na magoli mangapi? Na utaona ndo kitu ambacho kinataka hata kumuondoa Harry Kane by Tottenham Hotspur, kwa sababu anahitaji kuwa na makombe katika historia yake, na Yanga kwenye misimu hii miwili imejikusanyia makombe. Kama kuna mchezaji ambaye atakuwa anaenda battle to battle wakapeleka project tofauti na pesa, basi Yanga atakuwa na upper end kuliko Simba.
Lakini kipindi ambacho timu pinzani zikijichua ama zikijinoa zaidi katika masuala ya usajili ili kuweza kuingia kwa uimara zaidi msimu ujao na kushiriki ama kujivunia vikombe vilivyo mbele yao, kama kauli nyingi ambazo zinasemekana na viongozi lakini pia mashabiki wa timu hizo pinzani. Kipindi hicho mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Young Africa wao tayari wamebakisha siku mbili kwenda kumvaa mwenyeji wao kule South Africa bondeni kwa Madiba Marumo Gallants katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kipi ambacho mnakiangaza kwa Yanga? Kipi ambacho mnakiangaza kwa Marumo? Maana tukiangalia pia tafsiri ya Marumo na historia ya Marumo, wanakuwa ni wazuri sana wanapokuwa katika viwanja vya nyumbani kwao. Tumeona Pyramids ameaga mashindano ama amefungishwa mabegi katika uwanja ule ule, lakini tumeona USM Alger pia wameaga mashindano katika uwanja ule ule. Tumewaona kama Al Akhda nao pia wameaga mashindano, wamerudishiwa yale yote waliotengeneza nyumbani kwao wenyewe katika uwanja ule ule. Yanga na asilimia ngapi za kurudi na matokeo? Mabao 2-0 yanamtosha kumlinda ili kurudi kibabe katika hatua za fainali hapo?
Angalia katika hao opponents wote ambao wameondoshwa, Marumo alipata magoli akiwa ugenini.
Yes.
Yanga wamefanikiwa kumzuia Marumo kupata goli hapa. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya.
Ila tuliona USM Alger
Aje alikula 2-2 huko akashinda 2-2, ndio peke yake
wakashinda 2-2, lakini pia Al Akhda wao Marumo walifunga 1-4, wao wakaja pia waka
Yes. Yes. Wakala 4.
akawageuzia 4.
4.
Kwa hiyo kuna namna ambayo ni timu ambayo ikiwa nyumbani iko very strong. Lakini Yanga pia wanafahamu namna gani ya kuweza kugrind matokeo wakiwa ugenini. Hiyo ndo sifa ya Yanga.
Wanaweza wasiende kucheza sex football ama ile football ambayo tumeizoea kuiona Yanga wakicheza, lakini wao wakawa wanacheza kwa ajili tu ya kuweza kupata matokeo ambayo yatawavusha kwenda raundi inayofuata. Ni mtihani rahisi kuhakikisha hawaruhusu goli dakika 45 kipindi cha kwanza. Wakishaweza kuwazuia Marumo kuto kupata goli dakika 45 kipindi cha kwanza, that means it's over. Kipindi cha pili Marumo na watakuwa kwenye pressure kubwa, ili itabidi wa overcommit watu, ndipo hapo ambapo Yanga wataweza kupata ile half chance ya kuweza kupata goli la ugenini ambalo linaweza likaua kabisa yale matumaini ya Marumo. Kwao bado mimi na imani kubwa na Yanga kuweza kuiona ikivuka hiki kiunzi cha Marumo kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Ila mimi naiona ni pressure kubwa zaidi ambayo viongozi wa Yanga sasa hivi wanayo katika kukilinda kikosi chao ili msimu ujao. Ujue nafasi waliopo Yanga na vitu ambavyo wamefanya Yanga msimu huu ni vikubwa kiasi kwamba ambacho kinaweza kuwatia ugumu wale ambao wanakiongoza kile kikosi. Namna gani ya kujilinda kama uweza kuzungumzia timu pinzani wao tayari sasa hivi wanajinoa, kitu ambacho Yanga bidi ufanye. Wako upande wako unawaangazaje viongozi hao wa Yanga? Kipi ambacho sasa hivi labda wanakipitia katika kulinda hii nafasi ambayo wana
Alizungumza Hersi kwamba kufika nusu finali sio kombe, wanahitaji kombe, ndio kitu ambacho kinaweza kika sound big. Sawa, ni historia imetengenezwa, lakini historia kuna muda inafutika tu kama hujakuwa na trophy. Sawa, alifika nusu finali, lakini after then wamekuwa wakiwacheka majirani wao, robo finali, robo finali, wanahitaji wenyewe kuchukua ndoo. Kwa nafikiri sasa hivi pressure ipo kwa viongozi na wanajua, lakini naamini wanamwamini Mwalimu Nabi ambaye anajua jinsi ya kucheza game the ways.
mwaka robo wana okay.
Nakumbuka dhidi ya Rivers alienda kipindi cha kwanza akaona okay, ni defend ni sus bao, lakini alivyoona wanafungika basi akaja kufungua pembeni ambapo alicheza na back 3 huku akiwa amemweka Kibwana.
No, yeah.
Kipindi cha pili akaja kufunguka. Kwa nafikiri mtazamo wa Nabi kwenye kucheza game za away ni mkubwa, na ukimwacha Nabi, ukimpa nafasi ya Nabi kukusoma na akaelewa unacheza kwa staili gani, atakuadhibu. Amefanya hivyo kwa vilabu vikubwa, TP Englebert Mazembe, Club Africain amekufa hapo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona ni vitu ambavyo kwake ni kama ni kitu kinaelekea kuwa kitu cha kawaida.
Lakini amemshindwa the Brazilian magician Robertinho.
Yule ana hatari Robertinho hadi alitaka mute Mourinho.
Anasema yeye amfahamu.
Mtu anataka kuita Mourinho pale pale. Kwa nafikiri Nabi, naamini sana katika kitu ambacho amekuwa akifanya Nabi, na ni mmoja wa walimu ambao tactically ni geniuses. Yani ni mmoja kati ya walimu bora bora kabisa kwa hii kuja kuibariki ardhi ya Tanzania.
Naam, shukrani. Hiyo ilikuwa ni gia namba 1. Sisi tumeingiza gia namba 1 kwa pamoja na wewe ambaye unatufuatilia PMTV upo nasi kuiangaza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri ndani ya mipaka ya Tanzania. Tumeanza na nyumbani, tumeizungumzia Yanga na kubwa zaidi ambalo tumeliongelea ubora wa Yanga msimu huu, lakini pia tumejaribu kuangazia mchezo wake wa mbele dhidi ya Marumo Gallants kutokea kule South Africa bondeni kwa Madiba. Kipi ambacho wananchi wanabidi wajinoe zaidi? Ubora wa Marumo katika uwanja wao wa nyumbani ni mzuri zaidi na historia hata yenyewe inajieleza. Je, kwa mtazamo wako unahisi mwananchi inabidi kipi ambacho akizingatie katika kuwawinda hawa Marumo katika kubeba matokeo yao ili kulilinda ili kombe ambalo matamanio makubwa viongozi, mashabiki na wanachama wa klabu Young Africa ni kuhakikisha kwamba pia wanalivuna ili kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Sports Gear ya PMTV, ulikuwa na Mikaina Hamisi, lakini pia nipo na Ayubu Mgando, Raymond Elias. Sio mwisho wa kipindi chetu, salia nasi tuiangaze gia ya pili kwa pamoja zaidi. Tunaingiza gia namba 2 tukihamia kule barani Ulaya kwenda kuangaza yale yote ya kimichezo ambayo yamejili kule barani Ulaya. Kubwa zaidi ambayo tunaenda kuangazia ni Arsenal, safari yao ya ubingwa umeitamatika rasmi, ambapo kichapo cha mabao 3-0 uwanja wa Emirates siku ya jana yameagana na yamewafungisha mabega hao washika mitutu wa London Arsenal. Kipi ambacho Arsenal wanapaswa wakifanye? Kitu gani ambacho kimeifanya Arsenal kupoteza ubingwa wa EPL mbele ya Manchester City? Maana imeonekana kama ni vita kubwa ambapo wabeba mitutu wa London wameshindwa kuhimili. Ayubu.
Kuna vitu vingi. Of course quality ya squad ya Arsenal ni tofauti na quality ya squad ya Manchester City. Ubora wa benchi la ufundi la Manchester City ni tofauti na ubora wa benchi la ufundi la Arsenal, even though kwamba Mikel Arteta ameshafanya kazi chini ya Pep Guardiola, lakini siku zote master atabaki kuwa master na mwanafunzi atabaki kuwa mwanafunzi. Profesa anapokufundisha wewe haimaanishi utamzidi.
Master.
Japokuwa utaweza ukafika kuwa profesa na yeye bado yeye atakuwa ni ahead.
Kwani hakuna anayemzidi profesa yake Ayubu? Hakuna anayemzidi profesa yake.
Of course yupo, lakini mwisho wa siku profesa anapokufundisha wewe unaweza ukafika pale, lakini unafikiri yeye kukaa kwake kwa muda mrefu pale mtakuwa mko sawa in terms of experience, sababu yeye ameshapitia mengi kuliko wewe ambaye ndio umekuja kama profesa kijana. Kuna vitu vingi ambavyo atakuzidi experience, kuweza kudili na mambo magumu.
Okay.
Yes. Pep Guardiola ameshapitia kwenye hizo zama akiwa na Barcelona, moment na Mourinho kipindi
Bayern Munich,
Yes.
kile, kwenda Bayern Munich, amekutana pia na backlashes ya wale ma legend wa Bayern kina Uli Hoeneß, Oliver Kahn, the way walivyokuwa wakiongea mambo mengi sana.
Oliver Kahn
Kwa mimi naamini Pep Guardiola ile safari yake ya ukocha umemkomaza zaidi kuliko Mikel Arteta. Of course bado kocha kijana, ana mengi ya kujifunza, lakini alipoweza kuifikisha Arsenal, of course kuna pongezi inabidi apewe. Ni kikosi ambacho alikirithi kutoka kwa Unai Emery, kikosi ambacho kilikuwa na wachezaji wengi wenye egos, kikosi ambacho kilikuwa akitazamiwi hata kuingia top 4, lakini ameweza kukishape na kuweza kupigania ubingwa, si kitu kidogo. Lakini quality sasa ni tofauti sana. Huku ana Haaland, huku ana Gabriel Jesus.
Ambaye ameondoka Man City,
Man City. Of course kuna kina Zinchenko, huku ana nani? Kuna kwenye midfield huko na Thomas Partey, kuna Rodri, kuna Ilkay Gundogan, kuna Kevin De Bruyne. Umeona utofauti huku Granit Xhaka, sijui kuna utofauti mkubwa wa ubora wa kikosi cha Arsenal na ubora wa kikosi cha Manchester City. Lakini on top of that, characters, viongozi. Man City wana viongozi. Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, Rodri mwenyewe ni viongozi.
Kikala Gundogan,
Nyuma kuna akina Ruben Dias, Aymeric Laporte, Kyle Walker.
yes, Aymeric Laporte, Kyle Walker,
Kwa wanaume, yani Man City wana wanaume, Arsenal wana wanaume na wavulana. Kwa Granit Xhaka sio kiongozi, wana
Man City wana wanaume.
wanaume typical.
wanaume. Yes.
Yes.
Wanaume ambao katika safari ya ubingwa wa Pep ndani ya hii miaka 6, hawa ni wanaume ambao walikuwa ni wanajeshi wake bora kabisa. Bado anao mpaka sasa hivi. Amewaongezea mtu on top, Haaland. Arsenal wana wanaume wachache, wana wavulana wengi. Ijapokuwa hata Man United walishawahi kutoa ubingwa wakiwa na wavulana wengi, kile kikosi cha mwaka 92 kina Paul Scholes, kina Ryan Giggs, kina David Beckham, kina Nick Butt.
Beckham,
Walikuwa wametengenezewa msingi na wanaume waliokuwepo hapo. Kama unakumbuka kina Steve Bruce, kina Gary Pallister walikuwepo hapo, kina Eric Cantona, kina Roy Keane, wanaume walikuwepo, kina Dennis Wise, yes, Paul Ince walikuwa kwenye timu.
yeah, akina Paul Ince
Kwa hawa wote ni wanaume ambao waliwapokea wavulana na kuwaonyesha njia, sisi wanaume tunacheza hivi, na baadaye wakaja kuwa ubingwa, kutoa ubingwa. Kwa Arsenal wana wanaume ambao hawakuwahi kuwa na sifa za kutoa ubingwa. Umtoe Thomas Partey kwenye ile timu ya Arsenal na labda Gabriel Jesus, Zinchenko, nani mwingine pale ni mwanaume ambaye ameshawahi kutoa ubingwa?
na Zinchenko, tofauti na FA hamna.
Tumemwona Mikel Arteta alijaribu sana kukibeba kikosi chake na kujaribu kukibadilishia matokeo ndani ya msimu huu, na makubwa na mazuri ambayo ameyafanya ni mengi sana. Arsenal walikuwa na nafasi kubwa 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 sana ya kutengeneza ubingwa msimu huu, lakini tumeiona Manchester City ya Pep Guardiola na muendeleo wake wa ubingwa imekuwa na ukubwa wake kama ilivyo na tafsiri kwa wachambuzi wengi sana na hata kimtazamo. Hivi Manchester City ya Pep Guardiola na mwendelezo wake wa ubingwa ni timu bora zaidi kuwahi kutokea ndani ya England
Bado
kwa performance ambayo waliweza kuionyesha msimu huu mwanzo hadi sasa alipofikia, inatosha kusema kwamba inafaa kuwa timu bora?
kwangu nitasubiri huu msimu uishe kwamba nione wataend na makombe gani mwisho wa msimu, kwa sababu nikija timu bora, nafikiri timu bora inabidi imalize na makombe fulani mwisho wa msimu, na kama timu ambayo iliwahi kufanya vizuri ni Manchester United ambayo iliondoka na trebles mwaka 99, UEFA Champions League, FA, lakini pia ligi.
Yes.
Kama Manchester City wanaweza wakafanya hivyo, wakachukua UEFA Champions League, wakachukua FA ambayo pia bado wapo, ambao watakuja kucheza na Manchester United. Kama ligi hii watatwaa, basi nafikiri tunaweza tukaziweka kwenye sentence moja kwamba ni moja kati ya vilabu bora ambavyo vimeshawahi kutokea kwa misimu hii. Pep Guardiola tunajua kazi yake.
Unavyolitaja lazima uweke respect kwenye jina lake, na mambo makubwa sana ameyafanyia mpira. Modern football ni kama ameishape kwa namna ya tofauti, ambapo ameimplement vitu vingi ambao sasa hivi naanza kuviona kwa makocha wengi. Aliwahi kusema Spalletti kwamba unapomzungumzia Pep Guardiola lazima usimame kwanza kwa heshima ambayo amewafanyia mpira. Kwa hiyo ni kocha mzuri na amefanya vitu vizuri, ila kuwaweka kwenye sentence moja na vilabu ambavyo ni bora zaidi kuwahi kutokea kwangu mpaka sasa hivi bado ni Manchester United ya mwaka 99. Kama ataweza kutoa treble basi naye atazungumzwa kwenye sentence moja. Lakini pia uliwazungumzia Arsenal. Nafikiri Arsenal wasife moyo kwa kitu walichokifanya. Yaani Arsenal ni club kwanza ina wachezaji vijana sana.
Yeah.
Kocha kijana, wachezaji vijana. Mara ya mwisho alichukua kombe 2004 ligi, ambapo nafikiri
Ilikuwa na wanaume.
Muda sana.
ulikuwa unapiga Nike hivi, ulikuwa bado mtoto, na ilikuwa na wanaume wakina Tony Adams, K1.
Ilikuwa na hiyo Arsenal unayozungumzia ilikuwa na wanaume, Tony Adams, Manuel Petit, Patrick Vieira.
Ayubu anajaribu kuzungumzia uzoefu wa wachezaji.
Ya uzoefu umewakosti sana, umewakosti sana Arsenal msimu huu.
Yes, Patrick Vieira, Emmanuel Petit. Kulikuwa na watu Tony Adams, kuna Martin Keown, Steve Boyd, Arsene Wenger mwenyewe,
Ila
Beckham,
kina Robert Pires, kina Thierry Henry Vavavoom, kuna Dennis Bergkamp.
Thierry Henry.
Hao watu wote, Fredrik Ljungberg walikuwepo, kina Roy Parlour walikuwa kwenye timu.
Hao ni wanaume wa 2004.
Sasa hivi Arsenal experience ndio imewakosti. Zile game tatu dhidi ya West Ham, dhidi ya Soto, dhidi ya Liverpool, nafikiri ubingwa ndio ulipotea pale.
West Ham, yes.
Lakini ni miaka 7 kuwepo kwenye top 4 ni positive, wanaweza kaichukua kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu, ambapo it's been a long long time Arsenal kuwepo katika vile. Arsenal na Mikel Arteta wakimpa platform, he's a good coach na anaweza kaapeleka katika nchi ya ahadi misimu inayokuja.
Sasa anawapeleka nchi ya ahadi kipindi hicho, wale ambao ulikuwa unawa challenge wanazidi kuwa bora zaidi, alafu
Na sisi ndio anatakiwa awe bora zaidi.
kuna watu wengine wanaboresha na wao.
Wanakuja.
Man United next season haitakuwa the same, Chelsea next season haitakuwa the same, Liverpool next season haitakuwa the same. So challengers wanaongezeka, watakuwa wanne tena.
Naye Arsenal watakuwa the same.
Yaani hawa wote wanne inabidi waunganike wamfukuze Man City.
Of which wanaweza kampata pia msimu ujao.
Na Pep anaweza akaboresha pia kikosi. So unaona, yani
Sema akichukua treble aondoke bana, akafanya kazi sehemu nyingine.
anatuharibia mpira. Of course, mimi kwa mimi naweza nikasema Man City ndio timu bora kuwahi kutokea Man United, kutokea
Dominance yake imetosha.
England.
England kwa sababu level of consistency, style yao ya uchezaji, lakini aina ya kocha ambayo wanayo. Mimi hata kama sipotoa treble, bado mimi nitawaregard kama one of the best teams ever kuwahi kutokea pale EPL England, kwa sababu ni timu ya kwanza kumaliza na point 100 EPL, sio kitu kidogo.
Magoli 100.
Consistency ya hali ya juu. Lakini msimu huu ulikuwa mbovu zaidi kwa Pep. Wachezaji muhimu wameondoka, Cancelo ameondoka, Zinchenko ameondoka, Gabriel
Yeah, kweli.
Jesus.
Jesus ameondoka, Raheem Sterling. Lakini ona the way alivyoweza ku mastermind kikosi na kuweza kutoa ubora wa baadhi ya wachezaji ambao wameirudisha tena kwenye njia ya ubingwa. Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, position aliyoweka Bernardo Silva, kuwarudisha kuwa kwenye ubora kina Mahrez na kuweza kuchallenge ubingwa. Why not? Mimi kwangu mimi nafikiri ndo timu bora kuwahi kutokea EPL.
Man City ndo timu bora haijai kutokea EPL. Hiyo ni comment ya Ayubu Mgando, mzee wa mafuta. Lakini bado naizungumzia Arsenal, bado nawazungumzia wabeba mitutu wa kule London, kipi ambacho wamekifanya, lakini nawazungumzia nikiwa na wewe ambaye unatufuatilia kupitia PMTV. Dondosha comment yako hapo chini. Swali ni moja tu, kitu gani kimeifanya Arsenal kupoteza ubingwa wa EPL, lakini kubwa zaidi mbele ya Manchester City? Wewe unahisi ni kitu gani hiko kilichowapotezea nafasi hii, ama tonge wenyewe wanasema tonge limemwanguka Mikel Arteta msimu huu, maana alikuwa na nafasi kubwa sana ya kutembea kifua mbele na kombe hili la EPL. Dondosha comment yako hapo chini nasi tutaipitia tuone mtazamo wako ni upi katika suala hili. PMTV ndio sehemu sahihi ya kupata zile taarifa zote za kimichezo zinazojili ndani na nje ya mipaka yote ya Tanzania. Siku ya leo tulikuwa na gia mbili. Gia ya kwanza tumeizungumza nyumbani Young Africa, gia ya pili tumeizungumza Arsenal, tumeizungumza safari yao ya kuagana rasmi na ubingwa huu wa EPL. Salia nasi kila siku na usiache kusubscribe account yetu ya PMTV, comment kwa mara nyingi ili tuweze kutazama mtazamo wako na wewe upoje kila mada ambayo tunaizungumzia. Ulikuwa nami Kaina Khamis, lakini pia nilikuwa na Ayubu Mgando, Raymond Elias ama Chief nani, mimi jina lako bwana linanitoka.
Malafyale, Malafyale, sina jepesi, Malafyale, Chief Malafyale.
Kwa nini usinge ungejiita Ayubu Mgando na ungejiita Raymond Elias Mafuta laini.
Wewe si mafuta.
Na tunajua tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, eh?
Okay.
Yeah.
Ayubu Mgando kama Mgando_JR.
Mgando_JR Of course, na
Raymond
Leo maliza na langu basi Ayubu.
au Malafiale Junior.
We.
Tozo jina lako la Instagram linanikera.
ASAP. ASAP_Raymo RAYMOO ASAP_Raymo Instagram, TikTok, Twitter. Kote unanipata hivyo.
Okay.
Yep.
Lakini nami pia utanipata kama Kaina Khamis ndani ya Instagram account yangu, ukinifollow kila taarifa ambazo utaweza kuzipata pale. Taarifa zote nyeti za Ayubu Mgando utazikuta. Asante sana
Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Wasiache kutufuatilia huko kunako Instagram tunafahamika kama PM TZ.
TZ.
Yes.
Ndani ya YouTube channel yetu PM Tanzania. Utakuwa umetisha zaidi kama umesha subscribe ili kuweza kuzipata zile taarifa zote zinazojili kwa kila nyakati. Wewe ndio utakuwa wa kwanza bwana, usiache kukaa kizembe. Asante.